Que ce soit des huiles animales. Mafuta haina shida, sukari haina shida. Mafuta wanitaka pale de lipides, le sucre pale de glucides, yote mwili kinakisha ingia mu mwili inaendaka geuka mafuta. Sukari inaendaka geuka mafuta na mafuta inabakiaka mafuta ndani ya mwili ya mtu. Sasa inakuwa shida wakati gani? Wakati wewe haufanyi kazi. Donc tu as pris des huiles, tu as pris toute la foufou, tu as pris, c'est pas tous les sucres, tu as pris la viande avec des graisses saturées, kisha unalala, haufanyishe mwili kazi. We njo nafanya vitu vinakuwa problème. Kweli ile mafuta yenye iko saturé ya manyama inafaa kuepuka, sababu hata kama ulifanya kazi tu itabakia pale. Lakini mafuta insaturé ya mamimea au sijui ya mableba, kwa mfano mableba ile ukisha kula fanya kazi. Ndio maana unakutaka batu banakunywa maziwa, maziwa kwanja natoka kungombe, muko ndani mafuta, banakula ma fromage, banaikala fromage mwe banakuwa basha neutraliser vitu fulani fulani. Kula ye, fanya kazi. C'est seulement ça. Les huiles n'ont pas de problème. C'est nous qui sommes problème quand nous ne voulons pas travailler. Le travail, c'est quoi? En physique, le travail, c'est la distance par rapport à la force. Donc, on a ta force, hein, là, nous parlons peut-être aux gens qui connaissent la langue de Molière ou bien qui étaient au bas de l'école, mais kufanya kazi, donc définition ya kazi ni wewe kujidéplacer, yani unafanya mouvement. Na huko watu wengi anafanya nini? Anakala titangu asubuhi. Kisha utaniambia useme mbona nyinyi baganga na nyinyi hamupita hamufanyake kazi? Non, non. Tu vas voir tous les couloirs de l'hôpital, masiana na baganga wengine yote bana kwa biko na pita pita. Ukafanya kilométrage ya migulu yake atashafanya 30 km la journée. Sasa wewe unakula unakaa unakula. Ndio maana wamama, sababu wengi hawafanyi surtout wenyewe unaikala kunyumba wananenepa sijui sawa nini. Pourquoi? Parce qu'il ne faut plus du travail. Le travail c'est ni kutembea tu na achana na voiture, hein? Achana na voiture. Huko baba mmoja aliniambia c'est parce que toi tu n'as pas de voiture que tu parles qu'on doit toujours marcher à pied. Nikashangaa, nikacheka, bon, c'était quoi tuziaka, c'était nami. Mais mtu anakuwa kisha dépasser ma borne, et donc nani ukisha pita kutaa yako unanja kuwa mzembe, yani paresseux, na kuwa vraiment mvivu, na unawaza unaenda huko unakuwa attiré kukuwa sédentaire zaidi, na unaanja sasa dictature. Unawaza wewe unakuwa sasa na akili huko sasa, baba mlevi mwenyewe anawaza sasa amekuwa na nguvu ya kuenea, kumbe alishakuwa faible. Na utake unakuwa na tendance ya kwenda huko na ikala tu fasi mwanancho, kuna gagner espace, kuna gagner espace, na mwisho itakuwa shida. Akati orate le plus, donc le double de votre indice de masse corporelle, uyueke mahormone zako zote zimeharibika, hauna tena akili, unakuwa saa mtu mwenye haraisonne tena juu mwili ilishakuwa buzito zaidi. C'est-à-dire on nous appelle à travailler.